Nini kinazuia watu kufanikiwa na kushindwa kuweka nguvu zao mahali pamoja? Ni kujilinganisha na kushindana na wengine. Comparison and competition. Kujilinganisha na kushindana. Huwezi kuwa mtu mwenye focus kwenye maisha yako kama kila wakati unajilinganisha na wengine. Mtu mmoja alisema, wanaoshinda wanajikita kutafuta ushindi, wanaoshindwa wanajikita kuangalia wanaoshinda. Yaani wanaoshindwa kwenye maisha kazi yao ni kuangalia wanaoshinda. Wanaoshinda kazi yao ni kufuatilia namna gani washinde. Ndivyo maisha yalivyo. Wewe ukijiona unapenda sana kufuatilia maisha ya watu, ujue uko kwenye kundi la watu ambao wanashindwa. Kwa sababu kwenye dunia hii kuna watu wanaozalisha content. Vile vitu vinatokea kwenye habari, kwenye social media, mitandao ya kijamii. Kuna watu wanaozalisha kile, alafu kuna watu wanaoangalia na kusoma. Sasa ukijikuta wewe kazi yako ni kuangalia tu na kusoma, uko kwenye kundi la wanaoshindwa. Unanielewa au unielewi? Ndio ilivyo, ndio dunia ilivyo. Ndio maana hata kwenye mpira wa miguu wanaocheza ni wachache, washangiliaji wengi. Ukienda uwanja wa Taifa pale wanakaa watu 60,000. Wanaoingia uwanjani 10 na 20 na ngapi? 22. Unapochagua kitu kwenye maisha yako, moja kitu cha kuepuka sana ni kujilinganisha na watu wengine. Huwa naambia watoto wangu, hasa Joyce, sijawahi kumwambia wa kwanza darasani. Sio kwamba sitaki awe wa kwanza. Sitaki kumpa hiyo pressure. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza, kwa mwanafunzi bora wa kitaifa, umefaulu sana, na wewe uwe kama babako. Ugomvi wangu na yeye ni mmoja tu. Kama ulipata hesabu 60 kwenye temu hii, temu ijayo nataka kuona umeongezeka. Kwa hata ukitoka 60 ukaenda 70 it's okay. Ijayo ongeza tena. Toka 70 nenda wapi? Shindana na wewe mwenyewe wa jana, usishindane na mtu mwingine.